Edwin Chazi Barua. Umeona zikipigwa sambusa, twende tuondoke, watu wanaondoka. Kwa hiyo watu wameburudika na kocha amejifunza kwamba kuna vitu gani vipo katika hawa wachezaji. Kwa hiyo kila ukiangalia kikosi cha Simba, kila mchezaji mzuri.
Kuna kitu nataka nifahamu, mmetengeneza nafasi nyingi lakini mnapoteza nafasi. Kuna haja ya Simba Sports Club kuongeza mshambuliaji?
Uko sahihi sana, uko sahihi sana. Unajua Simba imetoka kwenye wachumia tumbo, tumetoka kwenye wachezaji waliokuwa sio waaminifu, sasa tumekuja kwenye kikosi kipya. Kwa hiyo kikosi hiki lazima tukae kidogo, wiki moja wiki mbili, ili wachezaji waanze sasa kuonana, timu iwe na pamoja, uwe na mchezo wa pamoja. Hata mechi na Ngogwe umeona kipindi cha kwanza watu wote walikaa jukwani wanabinyashua, tunawatafuta tu, lakini kule mbele unaona goli hatupati, lakini tulikuwa tunaingia mara kwa mara. Kwa hiyo ina maana mwalimu atarudi kwenye uwanja wa mazoezi, atakapokaa ataangalia nani na nani anaweza kumfaa, basi utaona anaingia kwenye kikosi cha kwanza na tutapata magoli mengi. Lakini nina hakika Simba hii unayoiona kila mchezaji yuko moto, basi tutafanya mambo mazuri kabisa.
Mzaramo wanatamba huko, wanasema mmecheza kawaida leo, wanatamba wanasema mmecheza kawaida.
Sasa wao siku yao wao walivyoshinda moja, nao walicheza kawaida au ilikuwaje? Si ulikuwa unaona wazee wao wote hawaonekani? Mpira ulikuwa mzuri, tumeona.
Mlikamiana
Hatujakamiana, tumeenda kuwaonyesha boli. Boli la watoto likoje. Si ndio maana wakapaki basi wanacheza counter. Walivyobahatika ile moja basi ndio ikawa ile ile na si kingine. Lakini umeona balaa lilokuwa linakwenda, tunaenda hata mwamuzi umeona penati zipo anakausha na nini. Kwa hiyo hiyo ndo Simba.
Striker level vipi? Striker level Steven Mukwala.
Bado kuna wengine nao watakuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo muwe na subira. Kuna mwingine pia atakuja kuongeza nguvu.
Bana, mtani alibahatisha na wewe leo umebahatisha.
Kumfunga Kosti? Kosti sinampiga kila siku mimi. Mimi mechi mimi sikuitolea macho. Ndio maana umeona.
Umesema goli moja mtani alibahatisha.
Kwa mujibu wa swali la dada huyu, sio kusema moja dogo. Sasa mtani alisema anaenda kunifunga 8. Hizo 8 hazikuonekana.
mechi ya mtani inatofautiana, lakini
Hayo maneno mengine sasa. Mwanzo ulisema moja ndogo. Kwa hiyo moja ndo hiyo hiyo. Mimi nimekuja nimewafunga, nimeenjoy.
Kesho ya Simba unaiona vipi kesho ya Simba kwa namna ambavyo wamecheza leo?
Itakuwa balaa, balaa. Si wale wazee wote nimetoa na wabadhirifu wote nimewatoa.
Bwana.
Nimekuwa na kikosi kila mchezaji anataka nafasi.
Hapana Mzaramo.
Saleh Ali Karabaka, si umeona leo?
Bwana. Watakuwa hatari hawa.
Balaa la Karabaka umeliona we? Yule mtoto alikuwa hajacheza mechi na Yanga, yule mechi na Ngogwe angewaua. Yule mtoto ana kasi, akigusa kaachia, akapita huku kakupa pale, niwekee huku nikimbie.
Bwana. Karabaka huyo.
We bwana we, tema mate chini.
Jean Charles Ahoua.
Kila mchezaji sasa hivi ana kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunapoelekea kuijenga Simba itakuwa nzuri na kwenda kuchukua zote. Msione kwamba yeye kapita kwenye hii. Hata sisi mwaka jana kama mnakumbuka tunaanza ligi Tanga kule alicheza mpira mkubwa, lakini mwisho wa siku nilimgalauza, nikaibeba ngao yangu nikaweka kwa pani. Kwa hiyo yeye kama anakwenda mfano anamfunga Azam anachukua ngao, hilo lisikusumbue. Tutakwenda kwenye ligi, ndio inakwenda kwenye ubaya ubwela. Ubaya ubwela upo kwenye ligi yote.
Sio ngao.
Sio ngao, sio Simba Day.
Mapambo umemwona?
Ubaya hatari sana Debora. Si umemuona balaa lake?
Debora umemwona?
Lakini kwa kuwa nani kocha akamwambia pumzika nimuingize na wenzako pia.
Utamuiba yule msimu unaokuja.
Hela wanayo. Hela wanayo.
Karate yako kwenye mchezo uliosalia wa leo ambao utaenda kuamua bingwa ni nani na mshindi wa pili ni nani, unaipeleka kwa nani?
Nipo naangalia atakayecheza vizuri ndio atashinda. Nipo naangalia.
Dua lako, dua unalipeleka wapi?
Hauna upande.
Dua siku zote huwezi kumuombea kunguru, unamuombea binadamu mwenzio. Kwa hiyo kuna binadamu mwenzangu, siwezi kumuombea kunguru.
Kwani kuna nani sasa mwenzako?
Mzalamu.
Kunguru si ndo jezi zake, haujaona zile weupe na kunguru wa Zanzibar yukoje?
Ndio maana umevaa jezi ya blue.
Nyeupe na mweusi, sio? Nyeupe na nyeusi. Sasa wametoka kwenye rangi zao wamehamia kwingine. Kwingine Kaizer Chiefs, kwingine kule, labda kwa kuwa wamekwenda wamewashauri.
Kwa
Mzaramo, mechi inayofuata hapo fainali kati ya Azam FC na pamoja na Yanga, nani unampa ubingwa?
Siwezi kumpa mimi, ningekuwa naweza kutoa ubingwa ningempa Azam, lakini nitaenda kuangalia atakayecheza vizuri atashinda.
Wanasimba mmeridhika lakini kwenye ngao ya jamii mechi ya Simba, mechi mbili hizi za Simba na Yanga mmeridhika na mko tayari kwa ligi?
Kufanyaje? Kama yeye msimu ulioisha hakulizika, basi na mimi amerizika na mimi nimerizika. Tunakwenda kwenye ligi, tutapambana huko.
Mzalamu, mashabiki ni kama mmeisusa mechi. Hamkuitaka mechi siku ya leo?
Tumeitaka, tumeisusaje?
Uwanja ulikuwa na mapengo.
Unajua tumetoka juzi tumefunika, tumetoka Simba Day tumefunika, kwa hiyo watu kidogo wamechoka. Kwa hiyo uwanja hata wao si umeona leo mechi kubwa fainali, lakini ukiangalia hapana bwana, si ukiangalia nani nyota njema inaonekana asubuhi.
Muda wao bado. Mechi saa 1.
Asubuhi ungeona tu. La hata huku nje nje si unaona kama jangwa.
Au hamuoni, hamuangalii kama jangwa eh.
Kwa nini sasa wakati wanafanya vizuri?
Sijui, lakini wewe si umeona msimu ule wa mwaka jana uloisha kwenye mapato, nani alikuwa yuko juu?
Nyama.
Lakini Simba alikuwa uwanjani, si mashabiki wameambizana wasije uwanjani, kisa kikosi akifanyi vizuri. Kikosi kile wabadhirifu walikuwa wengi.
Sasa msimu huu sijui.
Timu unaiona inacheza na Al Ahly 2-2 kwa Mkapa, inakwenda huko 2-2, inatolewa na penati, lakini akija kucheza na EF au Coast, subhanallah, ndo utajua, au Joshua au nani wale nani wanaitwa wa Kigoma wale nani wanaitwa Mashujaa, balaa.
Mashujaa.
Lakini wakicheza huko unaona balaa.
Waliwafanya vibaya.
Ubadhirifu tumepigwa babu.
Ule ubaya mnaulipa kwa nani?
Babu tumepigwa, ubaya tumefanyiwa.
Mnaulipa kwa nani sasa msimu huu?
Yeah. Ndo tumekuja, ligi inaanza, tunashukuru Mungu. Kila atakayekuja ataona atakachokipata.
Kwa kiwango kile kile mlichofanywa mwaka jana.